Nasi ni mzuri zaidi ya watu khuluqan wa khalqan, maumbile yake na tabia zake. Hakuna mtu Mwenyezi Mungu alompa maumbile mazuri na tabia nzuri kuliko mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kila mwenye uzuri katika chochote basi uko chini ya uzuri wa Mtume Muhammad. Fahuwa alladhi tamma ma'nahu wa suratuhu thumma istafahu habiban bari'un nasami munazzahun an sharikin fi mahasinihi fajawharul husni fihi ghairu munqasim. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam uzuri wake kila mwenye kuueleza aueleza kwa namna alivyokuona yeye, kwa namna alivyoushuhudia yeye. Na kuna watu walikaa na mtume, lakini kwa namna walivyokuwa hawawezi kumwangalia mtume, hawakuweza kumsifu mtume uzuri wake. Kuna watu walikuwa wakikaa mbele ya mtume na wingi katika masahaba walikuwa wakiinamisha vichwa vyao, hawawezi haiba alokuwa nao mtume, jamal ambayo kwamba iko na jalal katika uso wa mtume, watu walikuwa wakishindwa kumwangalia mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hasa huyu mtume Mwenyezi Mungu amempa akhlaqi ambazo kwamba hakuna yoyote katika viumbe alopawa akhlaqi alizopewa mtume sallallahu alaihi wa sallam, mpaka Mwenyezi Mungu akamwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim. Zile khuluq za mtamani mtume, zile tabia njema za mtamani mtume. Na ukijua kuna tabia njema na mtume hakuwa nayo, basi si njema. Ukiona kuna tabia nzuri na hukumsikia mtume sallallahu alaihi wasallam amesifika na tabia ile, basi si nzuri. Fama min khuluqin fil bariyati mahmud illa wa huwa mutalaqqan an zaini alwujud.
Sallu ala Taha.
Wa kana sallallahu alayhi wa alihi wasallama ahsana an-nasi khuluqan wa khalqan. Nitatafsiri kwa haraka kwa ajili tumwachie Alhabibu Said Jaafar. Wa awwalahum ila makarimi al-akhlaqi sabaqa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wa kwanza ambaye kwamba alopambwa akapambika na makarimul akhlaq. Kwa ajili yeye mwenyewe Mtume amesema innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq. Wa awsa'ahum bilmu'minina hilman wa rifqa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa waumini alikuwa ni rauf, alikuwa ni mpole kwa waumini kama alivyoambiwa katika Qur'ani, bilmu'minina raufu arrahim. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bali rahma yake ilikuwa mpaka kwa wasokuwa na imani, makafiri, bali rahma yake ilikuwa mpaka kwa vitu visokuwa na roho, alikuwa na imani nazo. Yeye ndo alotufundisha kuhifadhi mazingira, yeye ndo alotufundisha kuhifadhi miji, yeye ndo alotuamrisha kuhifadhi kila kitu ambacho kwamba chatakiwa kuhifadhiwa. Wacha zilokuwa na roho, hata zisokuwa na roho, Mtume alikuwa ni rahmatan lilalamin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na rehma ya Mtume ilikuwa ni ya ajabu, ya ajabu, ukitaka kuisoma na kila siku tuelezwa na haimaliziki. Rahma ya Mtume ilikuwa ni kitu ambacho kwamba wewe huwezi kufikiria, ndio kama wa awwalahu, hata wewe ukawa na ruhuma rahma, huwezi kuipata rahma ya Mtume. Wewe rahma yako kwa mtoto wako si rahma ya Mtume kwa mtoto wako. Wewe rahma yako kwa Rahma ya mtume kwa mamako, wewe rahma yako kwa kila kilokuwa chako, si rahma ya mtume kwa kile chako. Na rahma ya mtume iko hapa duniani na kesho akhira. Hawa tunaowapenda, hawa tunaowatanguliza, hawa ambao kwamba sisi tunawaona ni wetu zaidi, kesho akhira kila mmoja atatukimbia, atakwenda zake. Yauma yafiru almar'u, kila mmoja atakwenda zake. Nani atasimama na wewe? Nani atakusikitikia wewe? Nani atakuombea wewe? Nani atakushika mkono wewe? Utakaa chini ya bendera ya nani? Utakaa chini ya shafaa ya nani? Nani ambao kwamba siku ile utamnadia? Hakuna mwingine ila ni Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu unayemuona anakupenda zaidi na wewe wampenda zaidi, kesho kiyama atakukimbia. Kesho kiyama kila mmoja atasema nafsi nafsi, illa alhabibu al'azam warasulu alakram. Atasimama katika maqamu alhamdi, atasujudu, atamwambia Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula, ummati ummati. Bushra lana ma'shara alislam inna lana min alinayati ruknan ghayra munhadimi lamma da'a Allahu da'ina li ta'atihi bi akrami rusuli kunna. Huyu ndo mtume kwa sisi tunataka tumpende jamani, kwa sababu yeye atupenda, tunataka tumfuate kwa ajili yeye atakao kutuokoa. Leo ukiona muongozo wa mtume wako haufai, hakuna mwingine atakayekufaa. Leo ukiona sunna za mtume wako hazikufai, hakuna mwingine atakufaa hapa duniani na kesho akhira. Wama kana Allahu liyu'adhibahum wama kana Allahu mu'adhibahum. Sisi twaishi kwa rahma ya mtume, kwa nini tusimfuate mtume kama huyu? Wa awwala wa asbaqahum ila makarimi al-akhlaqi wa awwalahum ila makarimi al-akhlaqi sabqa wa awsa'ahum bil mu'minina hilman wa rifqa. Mtume ukisoma uhalimu wake, soma tu kisa cha Suraka, Suraka bin Malik. Huyu Suraka bin Malik alikuwa ni hodari kufuata sati. Nini sati? Nini? Kufuata athari, nyayo, athari kuzifuata. Mtume alipohama kutoka Maka kwenda Madina, Makureshi waliweka zawadi kwa mwenye kumleta mtume akiwa hai au akiwa ni mayiti, zawadi zikubwa. Habari ikamfikia Suraka bin Malik, na yeye yuko kwao, na yeye yuko ni hodari katika mambo hayo. Akakaa akasema, hizi zawadi nisizikose, mangamia wa kisawasawa, wanyama wa kisawasawa, na si chochote, bali jina langu litakuwa juu, nimemleta mtume, nitaheshimiwa katika Makureshi. Kisa kirefu, akamfuata mtume, akaona mtume yule pale. Alipomwona mtume, Sayyidina Abubakar amwambia mtume, kuna mtu atufuata. Mtume akamwambia usiogope, twende, kama alivyomwambia katika ghari, ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhum, usiogope, twende. Yule Suraka yeye mwenyewe akisimulia kisa hiki asema ule farasi wake akamwangusha. Sema, mimi sijajaliwa kuangushwa na farasi, mbona leo nimeangushwa? Hili jambo linaloniendea si zuri. Alikuwa na zile azlamu zake zile tunaita mburuga, akapiga. Zilipopiga sema ikatoka lile ambalo kwamba mimi silitaki, jawabu ikawa ni lile ambalo kwamba mimi silitaki. Nasema lakini mali na hii taangalia mali, utaangalia hivi vijiti. Akasema achilia mali, twende tukamfuata mtume. Akaenda mpaka uko hapa hatua na mtume, ule farasi akaingia kwenye ardhi. Waktafa ithrahu Suraqatu fastahwathu fil ardi safinu jardau thumma nadahu ba'da ma simat alkhasfu wa qad yunjidu alghariqa annidau. Akaingia miguu yake ya farasi chini, akawa hawezi kutoka. Akamnadia, ya Muhammad, ningoja mimi najua sikuzama hapa katika ardhi ila ni kwa ajili yako, niombe ya Mungu nitoke. Mtume sallallahu alaihi wasallam rahim, Rauf. Akamwambia toka. Ule farasi akatoka, yule Suraka akaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambia mimi nimetumwa na habari zilizokuweko Maka na miji yote ni kuwa wewe upatikane uliwe, na mwenye kuuliwa atapatiwa zawadi nono, lakini mimi nilivyokuona siwezi kukuua, nitarudi, lakini nataka unipe alama nijue, uniandikie kitu nijue. Mtume akamwambia, akamwandikia kitu, kisha akamwambia kaifa bika ya Suraka idha labista siwari Kisra wa mintaqatahu wa tajahu. Huyu ni kafiri amekuja kwa Mtume anataka kumuua Mtume, humpa zawadi. Huyu amekuja kumuua Mtume, Mtume sasa amemshika, humpatia nini? Zawadi. Zawadi yake nini? Zawadi ambazo kwamba wewe hata huwezi kuzifikiria. Ampa zawadi za Kisra. Kama wewe unaje, kuna siku utavaa zile bangili na mikufu na nguo za Kisra. Suraka akamuuliza Mtume, Kisra huyo ndio kwamba bin Hurmuz, huyu Kisra tunamjua au huku kwetu kuna mtu huitwa Kisra nitavaa nguo zake? Akaambia ni huyo huyo. Anampa bishara na bado Mtume yuogopa, yutoka Maka yuenda wapi? Yuenda Madina, atoa bishara za Kisra. Kisa hiki, soma kipande hiki. Huyu amekuja ataka kumuua, huku Mtume ampa amani na ampatia zawadi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Suraka akarudi taratibu mpaka akafika kwa Abu Jahali, akamwangalia Abu Jahali, akamwambia Abu Jahali, akamwambia Aba Jahali, wallahi law kunta shahida li amri jawadi idh tasuhu qawaimu alimta wa lam tashkuk bi anna Muhammadan rasulun bi burhanin faman dha yuqawimu alayka bikaffi alqawmi alayka bikaffi alqawmi anhu fa innani ara amrahu yawman satabdu maalim. Amwambia Abu Jahali, sikiza, huu niliokwenda kupambana naye usende, utajisumbua wazi. Aba Jahali, wallahi law, yeye amemwambia Aba Hakamin, Aba Hakamin, wallahi law kunta shahidan, wallahi law kama wewe ulikuweko wakati mimi napambana na Mtume na farasi wangu alipozama katika ardhi na nikajaribu kutoka nikashindwa, kisha nikaenda nikauona uso wa Mtume, nikazungumza na Mtume. Alimta walam tashkuk bi anna, utajua na hutotia shaka kwa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam rasulun biburhani faman la yuqawimu. Wallahi ukimwona yule utajua ni mtume tu, naye hajasilimu, lakini aliona sura ya Mtume, uso wa Mtume, muamala wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huku kafiri, huku afanya nini? Amsifu bwana Mtume. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na sifa hizo. Kisha sifa nyingine mbele, Alimamu Al-Habshi akamweleza Mtume, barra raufa la yaqulu wala yafalu illa ma'rufa lahu al-khuluqul hasan واللفظ المحتوي على المعنى له الخلق السهل واللفظ المحتوي على معنى الجزم إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة وهو الأب الشفيق الرحيم لليتيم والأرملة. إن شاء الله mimi mpaka hapa nitakoma, na hizi nyingine nafikiri hivi tulivyosoma Kiarabu umeona raha kwa Mtume ni mzuri. Inshallah ile kuona raha tumesikia, basi na sisi tujipambe na akhlaki kama hizo. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Nimesimama kwa ishara. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.